Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko
Babeli.
Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Mpendwa mtazamaji, karibu tena katika kipindi cha jioni ya leo, chaneli hii ya Kanisa la Saa 11, tunapoendelea kujifunza kweli za wakati huu. Kilele cha Injili ni kukoma kutenda dhambi. Sehemu hii ya pili tunaenda kumalizia kiini somo letu ambalo tuliweza kujifunza katika sehemu ya kwanza, kiini cha wokovu, zawadi kuu iliyotolewa wakati wa kuzaliwa katika sura nyingine, au kama ungependa incarnation, na kwamba kwa kutenganisha kafara mbili utakuwa umekosea kitu cha muhimu na ambacho ndicho wengi wametumbukia katika shimo hilo la shetani kwa kukosa utambuzi wa kiroho. Ila kabla ya kuingia kwenye sehemu hii, naomba tuweze kupiga magoti tupate ombi ili kwamba Mungu atuongoze katika sehemu hii ya pili. Tunakushukuru Mungu wetu tena, asante kwa sababu umetujalia tunapoendelea kujifunza sehemu hii ya pili. Asante kwa sababu ya mpango mzima wa wokovu na ukombozi vile ambavyo umefunuliwa kwa upendo wako mkubwa. Tusamee na mbariki mtazamaji. Maneno haya tunayojifunza tunaomba yakapate kupata nafasi katika mioyo yetu unapoendelea kutuandaa kwa ujio wako kwa mara ya pili. Mapenzi yako yatimizwe, ndilo ombi letu kupitia kwa jina la Kristo Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amina. Kwenye kitabu fungu la maandiko linalotuongoza ni kitabu kile cha Wakolosai 1:27, Wakolosai 1:27, the hope of glory. Tumaini la wokovu ni nini? Ni Kristo ndani yetu, ambao Mungu alipenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa asili hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Tumaini la utukufu, Kristo ndani yetu, Kristo ndani yangu, Kristo ndani yako, ndilo tumaini la utukufu. Na Katika sehemu hii tunapoendelea kujifunza, katika sehemu ya kwanza tuliweza kuona kwamba kafara ya msalaba ni kwa ajili ya ukombozi au redemption. Maana yake tulistahili kufa milele. Nani amelipa deni hilo? Ni mwana wa Mungu. Amebeba dhambi zetu zote. Basi ili tukome kutenda dhambi, tusiendelee kutenda dhambi, kuna kitu kingine kinahitajika: Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Hebu Warumi 1:5, maandiko yanasema nini? Romans chapter 1 verse 5. Ambaye katika yeye tulipokea neema na utume ili mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani kwa ajili ya jina lake, kwa ajili ya jina lake. King James Version kwa Kiingereza, Warumi, Romans chapter 1 verse 5. Anasema hivi, by whom we have received, by whom we have received grace and apostleship for obedience to the faith among all nations for his name. By whom we have received grace, ambayo katika yeye tumepokea neema. Neema ni nini? Neema maana yake ni Roho Mtakatifu, kwa mujibu wa Faith I Live By ukurasa wa 38. Neema ya Kristo ni Roho Mtakatifu. Kwa ajili ya nini? Utii na utume. Hatuwezi tukamtii Mungu bila neema ya Kristo. Tunaokolewa kwa neema. Kwa namna gani? Neema sio tu kwamba imetolewa tu kwamba sasa tunaokolewa kwa neema, kwamba tuna sehemu ya kufanya, tumkubali. Neema ni nguvu, the power. So we have been given that power, tumepewa hiyo nguvu kwa ajili ya kutii na utume. So tuko na nguvu kwa ajili ya kutii. Tusije tukasema kwamba we don't have power, we cannot be able to obey God. Tunaweza tukamtii kwa sababu gani? Uwezo tunao, nguvu tunayo. The cross did not provide all of the death penalty. Kwa nini? Mbona msalaba kwamba haujatoa au haujaweza kufungua the death penalty kwa ukamilifu? Sasa angalia hapa, hiyo statement inamaanisha nini? Mshahara wa dhambi ni mauti. Mauti ya siku ngapi? Haiwezi kuwa mauti ya siku moja, haiwezi kuwa mauti ya siku mbili, haiwezi kuwa mauti ya siku tatu au siku 10. Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Roho ni nini? Uzima wa milele, the gift of eternal life, uzima wa milele. Sasa kinyume cha mauti ya milele ni uzima wa milele. Basi inamaanisha kwamba kama mwanadamu aliasi, alitenda dhambi, alihitajika kufa, na sio kufa tu, bali ni kufa milele kabisa, eternal death. That is the death of the sinner. And that is what the sinners are going to experience, the second death, kufa milele. Sasa msalabani tunakuja kuona mwana wa Adamu alikufa, amekufa na amelala kaburini, siku ya tatu anafufuka.
Sasa hii statement inakuja kwa namna gani? Inaelewekaje? Unaielewa kwamba kifo chake siku 3 kaburini, je, kimelipa ile deni kabisa au la? Ikiwa ni ndio, inawezekanaje? Ni nini maana ya mauti ya milele? Sasa angalia hapa, ni kwamba maana ya mauti ya milele ni kwamba ni namna gani mwana wa Mungu alikufa mauti ya milele? Alafu msalabani tunaona kwamba uungu haukufa, bali binadamu ndio ifanya nini? Ndio ulizama ukakufa. Ubinadamu, uungu haukufa, lakini uungu ndio ulikuwa muhusia. Divinity was the testator wakati wa agano, everlasting covenant. Sasa kule msalabani tunakuja kuona kwamba ubinadamu tu ndio ulikufa. Ni namna gani sasa uungu ulikufa? Anaposema kwamba mikononi mwako naiweka roho yangu, maana yake ni kwamba hiyo ndiyo ingeweza kuwa mara ya mwisho, yani ni maana ya kutengwa hiyo zawadi kuu, uzima wake kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Lakini tena tunakuja kuona ya kwamba shuhuda inasema kwamba roho ya unabii kwamba kabla ya kile kitendo kule msalabani, Kristo alikuwa na uwezo wa kuprocess arudi katika ile hali yake ya kwanza ya kuwa, amwache mwanadamu aendelee kufanya mambo yake na apotee. Alikuwa na uwezo, lakini aliposema kwamba imekwisha, alipokabidhi roho yake mikononi mwa Baba yake, ndiyo maana ya mauti ya milele. Maana ametukirimia sasa yeye afe milele, yaani maana ya kwamba hawezi akarudi katika ile hali yake ya kwanza ya kuwa. Hiyo ndiyo mauti ya milele. That is how he experienced the second death. Siyo kifo cha siku tatu. Kifo cha siku tatu, angalia hapo, siyo kifo cha milele. Haya maneno ni mageni kwako pengine, ila yako na umuhimu zaidi kwa wokovu wako. 3 days in the tomb did not pay our penalty of eternal death for sin. So what paid the eternal death part of the everlasting covenant testator agreement? Ni kipi basi kilicholipa deni la mauti ya milele kwa mujibu wa agano la milele na makubaliano yake? The Son's death to his divinity only being. Kifo cha mwana wa Mungu kwa hali yake ya kwanza ya kuwa uungu safi. He died to that divinity only state of being forever. Forever. Aha, forever. Waibrania 7:24. Timotheo ya kwanza 2:5. Mwanadamu Yesu Kristo ana ukuhani usioondoka, yaani milele zote, atadumu na alama za misumari. Hivyo hii si kafara, ni kafara. Ni ukumbusho kwamba I died for you, I became one of you forever. It is such a huge sacrifice. Kwa hivyo ametupatia uungu wake, his divine nature, asili yake ya kimungu. Amepandikiza Roho wake Mtakatifu ndani yetu kusudi tuweze kushinda dhambi. Na yeye sasa unakuja kuona kwamba yeye ni kichwa, maana ya kwamba yeye ni kichwa, mimi na wewe ni viungo, na tunatengeneza au tunaunda mwili wake unakuwa mkamilifu. Mimi na wewe, yeye akiwa ni kichwa, mimi ni mkono, pengine wewe ni kidole, sijui ni nini, wewe ni mkono mwingine, au wewe ni mguu, lakini mwisho wa siku tunakamilisha mwili wake. Na hilo linawezekana kabla ya nini? Ya mlango wa rehema kufungwa. Yaani kilichochelewesha mlango wa rehema kufungwa ni nini? Samahani.
Kilichochelewesha sheria ya Jumapili kupitishwa ni nini? Watakatifu 144,000 watakapokamilika, maana yake wamekoma kutenda dhambi, wamedhihirisha tabia ya Kristo ndani ya maisha yao. Christ will come to reclaim them. Kristo atakuja kwa ajili ya kanisa lake, kwa ajili ya mke wake. Mke wake ni the bride. The bride must be spotless. Mwili wake. Watakatifu 144,000 lazima watafikia kiwango hicho. They will graduate here on earth kabla ya kupitishwa kwa sheria ya Jumapili. Sasa kama ulikuwa una shangaa shangaa ni kwa nini mbona inaonekana kama sheria ya Jumapili inapitishwa, haijapitishwa. Pengine wewe kama ungekuwa miongoni mwa watakatifu 144,000, wewe ndiye umechelewesha hata Sunday ilo kupitishwa, au mimi hatujampokea Kristo atusaidie tuweze kukamilisha mwili wake, jeshi kuu. Na hiyo ni matokeo ya kuzaliwa katika sura nyingine. He has given us that power, huo uwezo wa kufikia viwango hivyo, na hawa ndio watakaosimama, na hawa ndio Mungu atawaambia, unawaona hao? Hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. This essence, the essence of the gospel of salvation is in the remedy. Christ in you, the hope of glory. Yaani glorification. Kiini cha injili ya wokovu kiko katika nini? Tiba ya kutotenda dhambi, na tiba ya kutotenda dhambi iko kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nafsi ya uzima wa Kristo, ni zawadi kuu aliyoitoa kwetu. This truth is one of Adventism's greatest contributions to the Reformation. Why? Ukweli huu ndio unaoutenganisha wana matengenezo, yaani wasabato wa kweli na waumini wengine wote wa madhehebu mengine. Kristo ndani yangu, Kristo ndani yako. Because man and Satan had made the cross the only sacrifice of the Son of Man, of the Son of God. Kwa sababu shetani na mwanadamu walikuwa wamefanya msalaba, kafara ya msalaba kwamba tu ndiyo iliyofanywa kwa upande wa Mungu. Kwa hivyo inamaanisha kwamba wana matengenezo wa kweli lazima watasimama katika kweli hizi wakiwa na uelewa huu na imani hii ya kwamba the essence of salvation of the gospel ni nini? Ni remedy for sin. Remedy for sin ni nini? Ni Roho Mtakatifu. The power to obey and for discipleship. Kipawa kwa ajili ya nini? Kutii na utume. That is why mainline Christianity realized that there was no remedy for sin in the cross. Kumbe Ukristo uliozoeleka waligundua kwamba hakukuwa na tiba wapi? Kwa msalaba. That is why they concluded that man cannot keep God's commandments. Kwa hivyo ikiwa wewe ni mmoja wa wale wanaodhani ya kwamba haiwezekani kumtii Mungu kikamilifu, unaanguka kwenye mtego huu pamoja na Ukristo uliozoeleka kwamba haiwezekani kumtii Mungu. Na hiyo ni kwa sababu au hiyo ni kutokana na kwamba Una jicho moja tu la kutazama kafara moja ya kule msalabani ya ubinadamu wa mwana wa Mungu. Hauna jicho lingine la pili linalokuonyesha kafara nyingine ambayo inatokana na kuzaliwa katika sura nyingine au incarnation kabla ya msalaba, na ambayo imekwisha dhihirishwa kwenye Biblia na roho ya unabii. That is why they accepted only the substitution part of the redeeming acts. Kwa hivyo makundi haya yote na wale wote wasiotambua hizi kafara mbili wanakubali tu neema ya kusamehewa, lakini kuendelea kutenda dhambi. Tenda dhambi, uombe msamaha. Tenda dhambi, omba msamaha. Tenda dhambi, omba msamaha. Katika hali hiyo, there is no remedy for sin. Tutatenda dhambi mpaka lini? Ni maamuzi hatujayafanya kwa kutokuwa na uelewa, ili tupokee zawadi ambayo Kristo ameitoa. That is why they accepted only the substitution part of the redeeming acts. That and that the fact that man would rather believe that Christ did it all for man rather than in and through man. Unakuja kugundua kwamba inabidi tuelewe mambo haya kwamba mimi na wewe tuko na sehemu ya kufanya, sehemu ya kufanya katika uokovu wetu. Mungu amefanya sehemu yake. Kristo ametoa uzima wake. He has given us his Holy Spirit to overcome. Tukimpokea, tukikubali, anatoa ahadi nzuri zaidi. Yohana Injili 1:12. Na wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa wana wa Mungu. Je, tunataka kuwa wana wa Mungu tusiotenda dhambi, tusiomwasi Mungu, tulio watoto wake? Basi tumpokee, tumwamini na tuamini neno lake na kile ambacho amekifanya kwa niaba yetu. The good news is not that Jesus has arbitrarily saved us, because he did no such thing. The good news is how he saves us. Habari njema sio kwamba tu Yesu ametuokoa kutoka kwa nini? Yaani kwamba ametuokoa tu hivyo. Lakini habari njema ni kwamba ni namna gani anatuokoa. How does Jesus save me and you? Ni namna gani Yesu ananiokoa na anakuokoa? Ni namna gani Yesu anakusaidia uweze kuacha dhambi, uweze kuacha mazoea ya uzinzi, wizi na kadhalika, uvunjaji wa Sabato? Mbona hiyo nguvu haipo? Ikiwa tutaweza kufahamu ni jinsi gani anatuokoa, itakuwa ni rahisi kutoka kwenye mtego huo. It was not the death and resurrection alone that saved us. Sasa usije ukachanganyikiwa na kuishia kwamba ni kufa tu na kufufuka kwamba ndiko kumetuokoa. All that did was pay the death penalty and prove that the victory over sin Christ had as a human was possible for all men, even unto death if necessary. Yaani, kifo cha Kristo na ufufuo wake vilidhihirisha kwamba kumbe inawezekana mwanadamu kuishi hapa duniani akiwa anamtii Mungu hata katika kifo. But how does he save us? Ila ni kwa namna gani anatuokoa? Ni kwa njia ya kile kitendo alichokifanya bila kushurutishwa, voluntarily.
His divine nature. In incarnation, kwa kuzaliwa kwa katika sura nyingine, combined with the victory unto death, constitutes the good news. Sasa sikiliza hapa kwamba kwa kuzaliwa katika sura nyingine, ukiwa unaunganisha na ushindi mpaka mauti, hiyo ndiyo inahusisha habari njema. The one pays one our death penalty of eternal death, yaani inalipa deni letu la kufa milele. The other gives us the gift of Christ, his Holy Spirit, indwelling us and working his good pleasure in us. Moja inalipa deni mpaka wapi? Ya mauti ya milele, na nyingine inatupatia zawadi, jinsi ya kutokea, mlango wa kutokea. Ulipojiuliza, nitawezaje kuacha tabia fulani ambayo inanitenga na uso wa Mungu? Nitawezaje? Biblia inakujibu unaweza. Wafilipi 4:13, na yaweza mambo yote. Yaani mambo yote ni pamoja na yale mambo ambayo yanakukalia magumu, kumbe yanawezekana kwa njia ya Roho Mtakatifu, na ambayo ni matokeo ya kafara aliyoifanya Kristo, yaani kwa kuzaliwa kwake katika sura nyingine. One is the atonement for the death penalty, the other is the remedy for sin. Moja ni kwa ajili ya kafara ya kifo cha milele na nyingine ni kwa ajili ya kuacha kukoma au kukoma kutenda dhambi. Hizo ni kafara mbili na hatuwezi tukazitenganisha. Tumelipiwa deni la kufa milele, maanake yeye alikufa milele kwa namna gani? Ndiyo maana kwamba hawezi akarejea ile hali yake ya kwanza ya kuwa. That is a very strong point. Na sehemu ya pili ametupatia tiba dhidi ya dhambi. Neither without the other through you would negate the remedy for sin. Kwa hivyo yeyote ambaye atakayeweza kutokuwa na utambuzi wa haya mambo mawili, and all who hate the law abiding in the heart as a condition, the essence of salvation, ni wale ambao wasiopenda au wanaochukia utii wa Mungu, maana yake masharti ya utii wa Mungu ambayo ni kiini cha uokovu. The good news to all such as desire salvation without a remedy for sin is that the cross did it all and that simply is not true. Yaani, kwa wengi, pengine hata kwako mtazamaji, habari njema sio kwamba msalaba, kafara ya msalaba ilitatua mambo yote. Utakuwa umekosea ukiishia tu hapo. Hizo kafara mbili lazima uziunganishe. Moja ni kwa ajili ya kulipa deni, nyingine ni kwa ajili ya kutoa tiba. Christ's victory before the cross did it all as far as the essence of salvation is concerned, and then his substitution for our death made the benefits of his victory available, namely the indwelling of his Holy Spirit to work his will in and through us. Yaani ushindi wa Kristo kabla ya msalaba, maana yake ile kitendo cha kuzaliwa katika sura nyingine, alipokuja katika mwili wetu kabla ya msalaba, yenyewe ilikuwa imetoa tiba, ila sasa yeye kama mwanadamu aliyekuja hapa duniani atembee, afike kule msalabani, athibitishe ya kwamba inawezekana, abebe dhambi zetu zote, na hapo ndipo sasa ingewezekana kwamba sasa mimi nimethibitisha, na wao watafanya hivyo, na hata zaidi watatii kama vile ambavyo nimetii. Haikustahili Adam aweze kuanguka. Hayo ndiyo matokeo ya kwamba sasa Roho Mtakatifu Angeweza kupandikizwa ndani yetu. Ibrania 13:21, make you perfect in every good work to do his will, working in you that which is well pleasing in his sight through Jesus Christ, to whom glory forever and ever. Amen. Waibrania 13:21 kwa lugha ya Kiswahili, 13, hata tunavyokaribia kutamatisha, 21: awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yetu lipendezalo mbele zake, kwa Yesu Kristo, utukufu una yeye milele na milele. Amina. Kwa hivyo mtazamaji, the incarnation is good news because Jesus did not fail. Swala la kuzaliwa katika sura nyingine ni habari njema kwa sababu Yesu hakuanguka. The fact that he could have failed the incarnation test is a total The fact that he could have failed the incarnation test is a total non sequitur because he could have failed the cross test as well. Yaani, hebu sikiliza kidogo hapa kwamba basi ikiwa Yesu angekuwa ameanguka katika swala la kuzaliwa au kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine, ndiyo maana kwamba ile ya msalaba haingekuwa na maana yoyote, nayo pia haingehesabiwa kwamba ni ya maana yoyote. Lakini kwa sababu alishashinda ya kwanza kwamba amezaliwa katika sura nyingine, ametoa zawadi ya nafsi ya uzima wake, basi ya pili ambayo ni ya msalaba nayo ni ya maana. Maana yake kwamba zinaendana pamoja, huwezi ukazitenganisha. The fact is that both his tests before and on the cross were important toward our salvation. Yaani ukweli ni kwamba yote mawili au zote mbili ni za maana kwa wokovu wetu. They cannot be separated, haziwezi tenganishwa. Therefore, to separate or to obviate the one, ukiondoa moja, kama vile wengi wamebaki na ya msalaba tu, they cannot or and sanction the other as being the good news is foolish virgin reasoning, to put it as kindly as we can put it. Yaani kwa kubaki na kafara moja tu ya msalabani, rafiki yangu unayefuatilia masomo haya, ni sawasawa na mwanamwali mjinga au asiye na busara, asiye na macho ya utambuzi. The reason for the sacrifice of the incarnation was good news. Yaani sababu ya kafara ya kuzaliwa katika sura nyingine ilikuwa ni habari njema. Petero wa pili 1:4, whereby are given unto us exceeding great and precious promises, that by these you might be partakers of the divine nature. Tumekirimiwa ahadi za thamani ili kwamba tuweze kuwa washirika wa tabia ya nini? Ya uungu, having escaped the corruption that is in the world through lust. That is good news. Hiyo ni habari njema. Hii ni Petero wa pili 1:4. That is the remedy for sin. Hiyo niyo tiba kwa dhambi. Without that promise being provided by the incarnation. Bila hiyo ahadi kufikiwa na tendo la kuzaliwa katika sura nyingine, the gift of the incarnation, there would be no remedy for sin. Hakungekuwa na tiba dhidi ya dhambi. The essence of the gospel is the remedy for sin. Kiini cha injili ni tiba dhidi ya dhambi, yaani kwamba in other words, in simple terms, kiini cha injili ni kukoma kutenda dhambi.
Not the payment for it. Sio kulipa deni dhidi ya hiyo. Yaani, hebu sikiliza, haimaanishi kwamba kulipa deni ni haifai kitu, kama vile ambavyo Yesu alilipa deni. Amelipa, lakini amelipa ndiyo. Pamoja na kwamba amelipa, tuendelee kutenda dhambi, haitakuwa na maana yoyote. Lakini amelipa, kwamba amelipa, sasa tupatie msaada, njia ya kutokea, tukome kutenda dhambi, tuwe watakatifu. Hiyo ndiyo good news. For without the remedy, the payment Christ is dead would be to no avail. Sin would forever continue without a remedy. The essence is in the remedy. Jibu wa Mungu anasema kwenye kitabu Special Testimonies Series A, number 10, page 37, 1897. The Power of God in the Third Person. The prince of the power of evil can only be held in check by the power of God in the third person of the Godhead, the Holy Spirit. Special Testimonies Series A, number 10, page 37. Nguvu ya uovu ingeshindwa tu na nguvu ya Mungu katika nafsi ya tatu. Lakini pia anaeleza zaidi kwenye Review and Herald May 19 mwaka 1904, volume yake ni ya 5, ukurasa wake ni 42. The Spirit was given as a regenerating agent, and without this, the sacrifice of Christ, yaani kule msalabani, would avail nothing. Haingekuwa na maana yoyote. Kwa hivyo, hata tunapokamilisha, what was the crowning gift? The crowning gift would be the essence gift. Zawadi ya juu kabisa ndo ingekuwa zawadi ya muhimu zaidi. What was the greatest gift? Good gift. Roho Mtakatifu. What is more an essence of the gospel? Christ's death on the cross or his life and soul given to man for their regeneration? What is the essence of salvation? Tukome kutenda dhambi. For instance, Yesu amekomboa watu wote, ila sio wote watakaookolewa. Hivi tunamaanisha nini? Yohana 3:16, for God so loved the world, kwa maana Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee. Kwa hivyo ikiwa kuna wale hawatamwamini, bila shaka watapotea. Ndiyo maana ya kwamba mauti yake kule msalabani, yani siku tatu, ni kwa kweli ni kwamba alilipa deni ya wote, lakini si wote watakaookolewa. Wale tu watakaookolewa ni wale watakaompokea ili awape uwezo wa kuwa wana wa Mungu. Matendo ya Mitume 3:26, unto you first God, having raised up his Son, sent him to bless you in turning away every one of you from his iniquities. When we are turned away from our iniquities, that is different from being saved in them. Yaani tunapobadilishwa, tunapokoma kutenda dhambi ni tofauti na kuokolewa ndani ya dhambi. Sasa wengi wangependa waweze kuokolewa wakiendelea kutenda dhambi, lakini sio waokolewa kutoka kwa dhambi. Tumepewa namna ya kutokea ambayo ni Roho Mtakatifu. Hiyo ndiyo njia ya Mungu. Njia ya shetani ni kwamba tuendelee kutenda dhambi, tutaokolewa kwa neema. Tutaokolewa kwa neema. Tuendelee kutenda dhambi, tuombe msamaha, tuombe msamaha, tuishi kwa namna hiyo. Hayo ni mawili tofauti. Upward Look ukurasa wa 141 ambayo ndiyo tunaenda kumalizia hapa. But through the power of the incarnation of Christ, kupitia kwa nguvu ya kuzaliwa katika sura nyingine kwa Kristo, God manifest in the flesh, the strength of God revealed in the gentleness and beauty. To as many as received him, to them gave the power to become the sons of God. Wale wote waliompokea aliwapa nguvu na uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. To become the sons of God. By this power, kwa nguvu hii, we may overcome our evil tendencies. Hiyo ni Upward Look, kurasa wa 141. Lakini pia barua ya 79 Mei 7 mwaka 1903, mjibu wa Mungu alisema hayo. Kwa msaada zaidi utasoma kitabu cha Desire of Ages au Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 690 na nukta mbili. Desire of Ages page 690 paragraph 2. Lakini pia vile tumesema Review and Herald Mei 19 mwaka 1904, volume yake ni ya 5, ukurasa wa 42. The good news is Christ in you. Habari njema ni Kristo ndani yako, the hope of glory. Tumaini la utukufu. The cross will not save anyone who is without Christ indwelling in them. Yaani hapo tumekwisha sema kwamba msalaba, kafara ya msalaba hauwezi ukamuokoa mtu yeyote ambaye Kristo hajafanyika ndani yake. Na anafanyikaje? Tumesoma kwenye Wakolosai 1:27. Tumaini la utukufu, Roho wake Mtakatifu. Ndivyo, hiyo ni kwa njia ambayo Kristo anakaa ndani yetu. The cross does not save. Christ in you saves. Kristo ndani yako, tumaini la utukufu. Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu. That is why Christ in you is the basis of salvation. Kwa hivyo ndivyo maana Kristo ndani yangu msingi wa wokovu. That is why Christ in you is the essence of salvation. Ndiyo maana kwamba Kristo ndani yangu ndiyo kiini cha nini? Cha wokovu. Kiini cha wokovu. Let us not deceive ourselves. Tusijidanganye. If we reject the crowning greatest good gift that heaven could bestow, given for the purpose of regenerating us back to the image of Christ, we will be lost when the following final verdict is proclaimed. Tutakuwa tumejidanganya, tutakapokuwa tumekataa huu ukweli. Ukisoma kitabu cha Ufunuo, mtakatifu azidi kuwa mtakatifu. Mungu atusaidie na atubariki tunapotafakari hayo yote, tuweze kumaliza kwa ombi. Baba wetu, tunakushukuru kwa kuwa pamoja na sisi. Mbariki mtazamaji hata kipindi kingine kitakapofika, tuendelee kujifunza. Ni katika jina la Kristo tumeomba na kuamini, amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko
Babeli.
Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu.
Pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu?
Mafundisho
Idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa
Toa maonyo juu
ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.